Vipi?
Safi. Rejea jana kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars mara baada ya kukosekana kwenye mechi dhidi ya JKT, na Mudathir alizungumza kwamba mashabiki tumpe moyo captain, tusimvunje moyo, tumpokee.
Yeah.
Jana wakati unaingia mashabiki walionekana kukupigia makofi na kufurahia kwamba umerejea. Tuambie situation ya hapa katikati ambayo ulipitia, lakini pia wewe kusema ngoja nipumzike kidogo.
Hamna, mimi nilipumzika kwa sababu familia yangu, mzee wangu yupo hapa na mzee wangu anaumwa. Kwa hiyo niliomba nipumzike kuweza kumwombea dua na familia, sababu alikuwa anakwenda katika operation. Ndio maana kama mechi ile siwezi naweza kupumzika.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuona Mudathir pia anazungumza na mashabiki kwamba sisi ndio wachezaji wenu, msitukatie tamaa, mtusupport?
Ndio, kwa sababu Yanga ni wachezaji na wachezaji sisi hapa. Kwa hiyo mchezaji ukiraba ukimtoa maneno machafu ukimtukana unampa moyo, unamvunja moyo. Unamvunja moyo. Kwa hiyo kwamba lakini sisi tushazoea maneno hayo. Kwa upande wangu mimi nishazoea. Sio kama leo au jana labda. Kwa hiyo mimi nishazoea, lakini kwa muda sisi kuongea vile kaongea kufikisha ujumbe kwa wachezaji wengine ambayo wadogo zaidi. Sababu unaweza kumwambia mchezaji mimi nishazoea, ukiambia mwingine mfano kama Casemiro au Ninjo atacheza kwa mpira, hawezi kucheza mpira, atazidi kuvunjika moyo na atazidi kwenda chini zaidi.
Wewe umeshazoea Kitendo cha jana wao kukupigia makofi na kusema captain, captain, ina maana kwamba wamefurahia urejeo wako. Unawaambia nini mashabiki wengine mtani?
Ndio mashabiki wetu, na hii ndio timu yao. Kwa hiyo mimi nawapenda, naona wananipenda. Kwa hiyo tushikamane tuweze katika hizi mechi sita tuweze kuchukua kutetea ubingwa wetu.
Ni ngumu kiasi gani kwenye mechi sita zilizosalia za ligi kuu ya NBC mkitamani kutetea ubingwa nyewe kama bingwa mtetezi, lakini pia mtani hana hali mbaya, anakuja vizuri?
Sisi hatuangalie mtani, tunaangalia mechi zetu. Kila mechi tutashinda, nadhani mwisho wa msimu tutajua nani bingwa. Kila mmoja ashinde mechi zake.
Kuna pressure yoyote kapteni hapo kwenye hizi mechi sita kuzicheza kwa umakini zaidi?
Pressure ipo kwa sababu kila mechi tunataka tushinde. Kwa hiyo ukitoa draw au ukifungwa maana yake pointi zimedondoka. Kwa hiyo si pressure yetu kwa tuweze kushinda na tuweze kupata alama tatu kila mchezo.
Kuelekea mchezo wenu dhidi ya Namungo, target yenu ni ipi bado hapa? Kwa sababu mchezo wa kwanza kule mlipata alama tatu, lakini mlikuwa na mechi ngumu sana.
Yaani sasa hivi kwenda katika mwisho wa ligi hakuna chochote zaidi ya pointi tatu. Ushindi mpaka ligi inakwisha.
Msimu uliopita mlichukua ubingwa mkiwa mbele au mliwazidi watani wenu alama moja.
Yeah.
Sasa hivi alama mbili zimesalia hapo na watu wanapiga hesabu kuna mechi hii na mechi hii. Mnawaambiaje mashabiki wasiwe na pressure au lolote linaweza kutokea pia?
Mashabiki wasiwe na pressure. Sisi tumejipanga kwa 100% kuweza kila mechi kuweza kupata pointi tatu. Kwa hiyo kwamba ni pointi moja, pointi mbili tumewazidi, si tuangalie kila mechi tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo sisi ndio furaha na mashabiki ndio furaha zaidi kwao.
Shukrani.
Asante sana.